Hati unaopewa mwananchi hautakiwi uifanyie lamination. Kuna sababu za kutoifanyia lamination. La kwanza ijulikane, kuna zile hati za zamani kama kitabu zinakuwa kwenye yale majarada na hizi hati mpya. Unaweza ukataka kuifanyia ardhi yako labda kuiuza kwa mtu mwingine, itabidi ije igongwe muhuri ile hati yako. Kama umefanyia lamination inakuwa ni ngumu kugonga muhuri. Unaweza ukataka kuchukulia mkopo au tunaita kumortgage, lazima pia itagongwa muhuri. Kwa hiyo ikiwa imefanywa lamination pia itashindikana. Kwa ndio maana tunashauri kwamba msifanye lamination ili ukitaka kuifanyia transaction yoyote ile hati yako iweze kufanyika. Lakini hata hizi hati mpya hali kadhalika, sababu hata hati mpya pia tunasema zina security features zime ndani, yaani kuna vitu ambavyo vinaifanya iwe unique, yani iwe ni hati ya kipekee yake, lakini pia ina barcode, lakini mambo ya kisasa kidogo hayo. Sasa ukifanya lamination mambo hayo yote pia huwezi ukayafanya. Tutaendelea kutoa hii elimu na tutatoa maagizo nchi nzima kwa watendaji wetu wote wa sekta ya ardhi waweke matangazo katika ofisi zao kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu kwamba hati ya umiliki wa ardhi haitakiwi ifanyie lamination, ila ya zamani iwe mpya za kielektroniki haitakiwi ifanye lamination, ili zikusaidie wewe mwananchi mwenye hati uweze kufanya hizo transaction zote ambazo unaweza ukataka kuzifanya.